Yes, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba Paula yuko jijini Arusha, yuko huko yeye pamoja na mtoto wake, ameambatana na mama yake huyo Kajala, na wamefikia katika hoteli ya Gran Melia inayopatikana huko katika jiji la Arusha. Kama unafahamu vizuri, Arusha kuna hoteli kubwa ya kifahari ambayo inapatikana barabara ya Kijenge. Sasa Paula yuko huko mapumzikoni, yeye pamoja na mtoto wake huyo mchanga na hii ni baada tu ya kuweza kupewa likizo na Marioo kuondoka hapa katika jiji la Dar es Salaam kuelekea huko jijini Arusha kwa ajili ya kwenda mapumziko baada tu ya kuweza kujifungua salama. Pia kutokana na hali ya hewa ya hapa katika jiji la Dar es Salaam ni joto kali sana, jua linawaka kweli kweli, haimruhusu mtoto kuweza kukaa hapa kwa hichi kipindi cha joto kali hapa katika jiji la Dar es Salaam. Wameelekea huko katika jiji la Arusha kutokana na hali ya hewa ya Arusha kuna kaubaridi kidogo, hivyo mtoto anaweza kaishi vizuri huko jijini Arusha.
Anaweza.
Pia Kajala yuko nyuma ya Paula kuweza kuhakikisha kwamba basi anamwangalia vizuri mjukuu wake huyo pamoja na Paula, na pia ni kutokana kwamba Paula amejifungua bado ni mdogo, hivyo mambo mengi sana hayafahamu, lazima apate maelekezo kutoka kwa mama yake huyo Kajala kuweza kumwelekeza namna ya kuweza kumlea mtoto kwa hichi kipindi ambacho Paula anakula uzazi. Wako huko katika jiji la Arusha na wamefikia katika hoteli kubwa ya kifahari inayofahamika kwa jina la Gran Melia inayopatikana barabara ya Kijenge. Kama wewe ni mwenyeji huko Arusha utaelewa nini haswa ambacho nazungumzia, hoteli hii kubwa ambayo watalii mbalimbali huwa wanaifikia hapo wanapokuwa wako hapa Tanzania. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Kajala pamoja na Paula wako jijini Arusha, wako huko kwa ajili ya hali ya hewa inaruhusu, na wameondoka hapa katika jiji la Dar es Salaam kutokana na kwamba mtoto hali ya hewa haimruhusu kutokana na joto kali sana, jua linawaka, na ukizingatia kwamba mtoto wa Paula bado ni mchanga, kichanga, hivyo hawezi kuistahimili joto la hapa katika jiji la Dar es Salaam, hivyo wameamua kwenda huko jijini Arusha kutokana na kwamba Arusha kuna kaubaridi kidogo, hivyo mtoto hali ya hewa itampendeza zaidi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.